ZEBANGA.
Niambie bwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Wewe bwana una hatari wewe.
Ah, mimi naitwa Mdewa silaumiwi bwana. Sisi huku nyumbani kwetu jana ulionaje balaa lile?
Wewe bwana kiboko wewe.
Sio kiboko. Mimi mwenzako tangu miaka hiyo wananijua mimi nani. Umeliona balaa juzi pale?
Nimeliona baba.
Mimi nina balaa kwenye mambo yale.
Nimeliona.
Sasa ile 9 10 nilienda Msanga ndugu yangu. Nilifanya lana mpaka watu wanauliza yule Chiba katoka wapi? Yule Chiba katoka wapi? Mimi huyo.
Ndugu yangu sikupingi. Wewe uongopi kwa sababu kwa tukio ulilofanya bwana, kwa ile shughuli ujue bila wewe mambo yangeharibika.
Ndio.
Wewe ndio uliubeba ile shughuli baba.
Mimi vile ndo vitu vyangu. Yaani mimi vile ndo vitu vyangu. Sina shida mimi kwenye mambo yale. Kama kawaida yangu. Na yarudi, sitaki tabu.
Ndio baba. Yaani jana ulikuwa unapiga vitu vyenyewe kabisa baba. Kama mkongo.
Nakwambia vipi? Hiyo Msanga hiyo.
Ndio.
Huko nilifanya lana. Mimi mpaka leo simu sipokei za Msanga bwana, njoo tuna kibarua tuna shona ambia. Hamna hela kunilipa mimi, niacheni tu huku nifanye mambo yangu kijijini huku.
Sema ndugu yangu wewe.
Ehe.
Lakini yote katika yote bwana ZEBANGA, wewe kuna mahala bwana umezingua.
Nilichozingua tena?
Au umezingua bwana Zebanga.
Haya, kipi nilichozingua mimi?
Wewe kuondoka na yule mshikaji demu yule jamani. Hivi kweli kabisa unaona ni sawa hii? Pale ndo ulipozingua wewe.
Yaani ina maana tunazungumza sisi wanamume, unakuja kuingiza habari ambazo hazipo, una maana gani sasa? Wewe yule hujui kama yule bata watu wanamla yule?
Sasa si mwanaume mwenzako yule.
Si mwanaume mwenzangu wewe Hanisi, wewe Hanisi.
Lakini
Wewe Hanisi. Kwanza sikiliza nikwambie, unapotaka tuzungumze mimi na wewe, tuzungumze mimi na wewe. Habari za kwangu mimi niachie mimi mwenyewe. Sitaki shida bwana. Wewe nini? Kwani mimi ndo wa kwanza kufanya hivyo? Mimi habari kama hizo sitaki. Usitaki tuvurugane bwana. Na kama vipi urafiki wenyewe utakufa tu moja kwa moja.
yaani mimi kukwambia kitu cha msingi ndugu yangu nataka tuue mpaka urafiki.
Wewe unakiona cha msingi hicho?
Mimi nakwambia kitu cha maana ndugu yangu. Nakuomba bwana.
Bwana ALHAJI, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Kama maswala ya kukaa kuzungumza maswala ya kwangu mimi ninayoyafanya, biashara ife. Mimi na wewe kavitu kataane tu. Mimi sina habari na hizo bwana. Wewe unaanza kuniambia mimi nimeharibu, nilichoharibu nini? Nyinyi ndio vishankupe wenyewe nyinyi, amkae mnaacha kufanya yenu mnaanza kufuatia mambo wanaume wenzenu. Sina habari na wewe kwanza, chana na mimi ushanijibu.
Sasa ZEBANGA mimi kabisa.
Hakuna cha ZEBANGA la nini?
Lakini wewe mimi mshikaji wangu ndugu yangu.
Ah, achana na mimi.
Na mimi nakwambia ukweli kabisa, siku moja wewe yatakuja kutokea puani hayo.
Huna lolote wewe. Yanitokee pwani kwani mimi Hamisi? Wewe ndo Hamisi unaonekana. Wewe mbona achana na habari zangu kwanza.
Yaani kabisa eti mtu unakaa kabisa unanitukana mimi kwa kukuelekeza kitu cha maana, kitu ambacho jamani dunia ndio maana siku zingine jua linazidi kuwa kali. Nakutana na wewe nakupa sifa zako ndugu yangu, vitu ulivyofanya kweli vya msingi jana. Umefanya mambo ya ajabu kweli kama ZEBANGA mtoto wa kiume eh? Nakusifia, unataka nikusapoti na mambo mengine ya kijinga. Ndio maana sometimes laana haziishi. Jua linazidi kuwa kali, mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Itakutokea puani mimi nakwambia ZEBANGA. Siwezi kufurahia mimi mambo ya kipuuzi. Nakwambia ukweli ZEBANGA. Tena nikwambie utakuja kujuta, utakuja kunikumbuka mimi. ZEBANGA kabisa eti mimi kumbe pale jana umekaa mwenyewe unafanya mambo yako ajabu tena unatimbulika timbulika furaha zote kumbe una uhakika na huduma. Yaani vitu vingine hata vingia akilini sijawahi kufikiria wala kuzani. Si ajabu hata hivyo hali uliokuwa nao utamkufuru Mungu bure mimi jamani. Sasa hapo tuseme nini? Umerogwa au tatizo nini? Kabisa mimi nakuja nakwambia kistaarabu ndugu yangu, kama rafiki yangu najua wewe na uelewa wako utanielewa. Kumbe mwenzangu unaona na mimi ndo pumbuazi. Unaniona mimi tena ndo sina akili. Kabisa mwanaume mwenzako yupo na wewe tena unafurahia tena pale una uhakika na huduma unaenda kufanya mambo yako. Unawazimu. Matatizo mengine mnayataka wenyewe. ZEBANGA mimi sitakaa nilifumbia macho ili nakwambia hivyo. Huu mwanzo tu. Na si ajabu hili swala wewe umekuwa nalo hili. ZEBANGA wewe hujaanzia hapa wewe. Wewe mtaalamu. Na kusifia mambo mengine unataka nikusifie na upuuzi. Thubutu, sipo mimi huko. Siwezi kushirikiana na wewe kwenye hili. Kabisa mtoto wa watu yule kabisa hivi. Na wewe tena unafurahia tena unachekelea, kumbe pale unajichetua maskini ya Mungu una yako mipango tu. Una uhakika wa huduma. Pumbavu. ZEBANGA una wazimu kweli haki ya Mungu.
Mume wangu,
Sasa hizi
hakuna cha saa hizi. Unatoka wapi? Toka ulivyoondoka jana ndio unarudi saa hizi? Haujui tumekula nini, maji ndani hamna, hela hujaacha. Hivi hayo maisha gani mme wangu? Unahangaika maisha haya mpaka lini? Eh? Hebu tukae tupange maisha. Achana na hao mabinti nje wanakupotosha mme wangu.
we haki gani unaotaka kutendewa humu ndani? We huli, nimekuja mimi ndani sijalala, we unajua mimi natoka wapi?
Hujui, unajua nimekutana na mitihani gani nilikotoka huko? Nafika hapo unaanza kunilaumu, maji hakuna, chakula hakuna. Mimi nikidaya mimi kama nakuwa nakufa wewe unaishaje? Ah, mimi ndo nishakufa, wewe utaishi vipi? Mpumbavu. Wewe natakiwa uniulize mumeo, umetoka wapi? Pole kwa kazi, maisha mengine yaendelee. Wewe unakuja kuniambia mimi natoka kwa wanawake, mimi natoka kwa wanawake, mimi natoka kwa wanawake, mimi na mwanamke mwingine zaidi ya kwako wewe. Huo upumbavu na huo ujinga mimi siutaki.
Amna, hivi hata kama kweli umetoka kwenye mihangaiko, unashindwa hata kufanya mawasiliano na mimi. Mimi mkeo, chochote kinachotokea lazima unishirikishe. Lakini wewe hunishirikishi wala nini? Alafu unaniambia umetoka kwenye matatizo. Matatizo gani yasiyojua mkeo? Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu lakini? Watoto hawaeleweki. Mimi dara jeusi, nywele sijasuka. Haya ndio maisha gani unanifanyia? Mimi haya maisha siyawezi. Siyawezi kabisa. Naona kama unaninyanyasa.
Dela jeusi, sijui nini. Wewe ulikuja na mwili huu hapa. Wewe ulikuja na mwili huu hapa, umekuja hapa mwembamba kabisa, mpumbavu, unanenepa kwa hela zangu.
Hamna, usifanye hivyo mume wangu, lazima niongee kwa machungu. Dara jeusi, nywele kama chizi sijasuka. Haya ndio maisha gani? Lakini mbona wanawake zangu wanapendeza huko nje? Unawagharamia, unahudumia. Mimi unanifanyia hivyo. Hebu nione nilivyo. Hivi kweli mimi mke wa mtu?
Sasa sikiliza, mimi napita shortcut. Kusanya kilichokuwa chako, kama mimi matunzo sina, ondoka kwa mama yako. Na watoto wataondoka kwa mama yao.
Ehe, afadhali nimekukuta wewe mwana Isaya usiojua vibaya wewe. Nilikuwa nakutafuta wewe kaka. Hivi katika kutembea kwako kote hujaona wanaume mpaka ukamchukua mume wangu mimi? Nakuuliza, hujaona wanaume mpaka ukamchukua? Nitakufanyia kitu kibaya wewe kaka. Una matatizo gani? Wewe unashindwa kukaa kufanya mambo yako kuchukua wanaume wenzako. Sijapenda hiyo tabia yako. Tena sijapenda. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Ukome, umenielewa? Nitakufanyia kitu kibaya wewe, hautonisahau katika maisha yako. Mume anauma. Tafadhali naomba niachie mume wangu. Si umenielewa? Naomba uniachie mume wangu.
Hebu niache. Hivi mnamuelewa huyu? Nauliza, mnamuelewa? Hivi nakwambia hivi, wewe dada, una akili kweli?
Hatumuelewi.
Umetoka huko, oh, acha umeniibia mume wangu. Ukiona hivyo mume wako unajua kanifuata mwenyewe, sijui umenielewa bibi? Nampa mambo, nampa mambo mazuri, sijui umenielewa? Eh, ndio maana ukaona mume wako kaniganda na mpaka leo hii nipo naye. Una lingine?
Umemaliza wewe mwana mkulukuta mpalamia mikuta, Mungu anakutafuta. Nakuuliza, umemaliza wewe mwana mkulukuta mpalamia mikuta, Mungu anakutafuta? Usiokuwa na haya wewe. Mwanamume mzima unaacha kufanya biashara, unahangaika na wanaume. Watakusaidia nini katika maisha yako?
Tena usinitibue. Sijui umenielewa? Yaani ukiona mume wako kakuacha huku mpaka kaja kwangu, ujue mambo nayaweza. Una lingine la kuongea?
Nalo lingine la kuongea.
Sasa mbona kakuacha mumeo? Mbona kakuacha?
Hivi una nini kikubwa mno mpaka umchukue mume wangu? Una nini kikubwa mno? Kwanza huna shepu, huna mvuto, huna lolote. Kwa taarifa kama kaja tu kaja kukuchezea. Niangalie mimi nilivyo. Shepu ninayo, sura nayo, mtoto wa kike. Mimi nitafanana na wewe. Mimi nitafanana na wewe.
Kwa shepu gani kigoda wewe? Una shepu gani kigoda nauliza?
Hii nini? Hii nini?
Eh?
Nauliza hii nini?
Aya, kama ungekuwa una shepu mbona mume wako kakuacha kaja kwangu? Ukiona hivyo kayajua mambo, sijui umenielewa? Kwanza mtoto wa kichanga nampikia kitu anakijua, sijui umenielewa? Na nikikaa kitandani naye anayajua mambo, sijui umenielewa? Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe yupo kwangu katulia.
Labda akafuata hayo mambo unayompa, lakini kwa shepu huniwezi, kwa sura huniwezi, huniwezi kwa lolote.
Kama hayo mambo uliopewa wewe huna, mambo huna. Hayo mambo huna. Ukiona kayapata ujue basi anayaweza.
Siwezi kumkufuru Mungu kwa kufanya mambo hayo.
Haya, nenda nipishe bibi.
Umenielewa? Mimi ni mke wa ndoa.
Hizo ndo raha za mjini babu.
Umenielewa eh? Sasa nakwambiaje? Naomba uachane na mume wangu. Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kitu kibaya, utanitafuta. Nitakufanyia kitu kibaya, utanitafuta.
Eti nitakufanya kitu kibaya wewe, nitakufanya kitu kibaya utanitafuta. Nikutafutie mara ngapi? Kwani nafikia sikujui? Nimeshakujua jinsi ulivyo, sio umenielewa? Na ndio maana nikamchukua yule bwana nikamweka hapa, nikamtuliza, nikampa miuno, nikampa vitu kitandani, katulia bibi. Sio umenielewa? Na mpaka leo hii ninavyoongea na wewe, yupo ndani kakaa. Sio umenielewa? Wewe kwako yuko wapi?
Kwa mume gani ulikuwa naye?
Yuko wapi kwako?
Mimi naona wewe unaongea kujifurahisha tu.
Eti kujifurahisha, naongea na yeye kujifurahisha tu.
Unaongea wewe kujifurahisha. Una mambo yote unayompa. Una mambo yote unampa. Una mambo gani ya kumpa wewe? Wewe una mambo gani ya kumpa? Eti yupo kwangu nampikia, anakula.
Aya, kama wewe ulikuwepo unajua mambo mpaka sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi nakuuliza? Yuko wapi bwana wako? Umetoka huko msobe msobe, oh, umechukulia bwana wangu. Ukiona hivyo yupo ndani katulia. Una lingine la kuongea?
Sasa nakwambiaje? Nakupa siku hizi tatu, naomba uniletee mume wangu. Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kitu kibaya.
Hebu nione, hebu jaribu kunifanyia hicho kitu kibaya nikione kwanza. Usinitibue akili. Nakuomba uondoke.
Siondoke. Kama wewe mtoto wa Kitanga, mimi mtoto wa Kindengereko, nitakufundisha mwana Isaya wewe.
Ondoka! Niyajue hayo mambo niyaone, mpumbavu mkubwa wewe. Ana haya udada. Tena nakwambia huu ugomvi haujaishia hapa. Nitakufuata kila sehemu. Mbwa wewe.
Aniuzi huyu jamani, sijui nimfuate. Bahati yako. Hana haya mume. Basi ndio hivyo nimekaa pale nasukwa, akaja uwe mkeo sijui akaanza kunipiga maneno kibao, maneno kibao. Na mimi sikubali, nimemchamba lia mbali. Nakuja hapa tena nakuta mume wangu tena umekaa vipi tena baby?
Watu wengine bwana wanaona wivu mimi nilivyokuwa na wewe rafiki yangu. Sasa mimi nashangaa shida nini? Eh? Yaani mimi mpaka nakaa najiuliza. Nimekutana na ALHAJI pale njiani rafiki yangu, mambo yake anayozungumza mimi namsikia. Oh wewe sijui unatembea na mwanaume mwenzio, sijui nikamuuliza wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu, wewe anakuhusu nini? Oh sijui na nini, nikamwambia achana na mimi bwana, dakika za mimi nimemkata hapo, mimi nimeondoka zangu. Hapa ndo nimekaa nalifikiria na wewe pumbavu kweli lile.
Mbona unifikishii vizuri nini na nini na nini? Hem, niambie ukweli jamani, kwa kwambiaje?
Kaongea mengi lakini wewe ubani mimi nitakwambia. Nitaka sikwambia kime ninakwambia. Kaongea wewe si unatoka hapo unaenda Mbagala, si unatoka hapo unaondoka mjini unaenda kujiuza, sijui nini na nini, sijui wewe una wanaume wengi, sijui na nikamuuliza wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu nini? Ndio hapo dakika za mwisho tukagombana gombana, wewe nikaondoka zangu nikaonana mpango.
Kwani yule mwanaume mimi anatafuta nini? Au anataka?
Mimi sijui.
Kama anataka si aseme, eh? Eti mlango kama anataka si aseme, kuliko kuanza kuchokona chokonoa masuala Mbagala yote anamhusu nini jamani? Mimi namfuata, siwezi kuvumilia hili jambo kabisa yani.
Yule asili yake kubwa yule Mbeya. Yule alikuwa ananifuatilia fuatilia mimi nimueleze ukweli.
Sasa uombea wake wote ndo mpaka aje kwetu jamani.
Mpumbavu yule. Basi oh sijui na nini ndio hivyo, na yeye nitakutana naye nitaongea naye, anakutafuta wewe na yeye akikuona muongee.
Kwani yule kaka anatafuta nini mimi nakwambia?
Mimi sijui.
Yule kaka mimi anatafuta nini mume wangu jamani? Na nikifika huko nitaenda kumchamba yule kaka, kumbe anijui eh. Yaani kaka kama basi awe kama mimi basi, kama nataka awe kama mimi.
Mpumbavu yule, mpumbavu yule.
Ana haya mume wangu yule jamaa, siwezi kulinyamazia mate. Siwezi kabisa.
Mimi nakwambia vipi?
Nakwambia mimi nikimfuata huko kaka atanikoma. Atanikoma nakwambia yule kaka.
Wewe nenda tena usiende kufanya masiala. Zungumza naye aone aibu akitembea hapa. Mwanaume mzima anakuwa kama hanifu.
Nakwambia ndo naenda hivi, habari anayo, habari anayo. Atanikoma.
Nilikuwa nashangaa yana ALHAJI oh sijui nie sijui na nini na nini wewe. Sasa mwenyewe hapo mbona nimekwambia oh mume mimi namfuata huko huko. Nenda mbona hajanuna wala nini? Wewe. Yule ana maana yote. Ende zangu chooni kwanza.
Odi. Odi nasema. Bana wewe, huyo kakako yupo wapi?
Hiyo ndo salamu au?
Usiniulize maswala ya salamu tena, koma wewe, unanijua mimi jinsi nilivyo eh? Sijaki jaki kwa watu ovyo. Ni umwambie kakako yupo wapi? Ndo ninayemhitaji hapa. Mtoe haraka.
Kama huwezi kusalimia mimi siwezi kukuambia kama yupo au hayupo.
Ajaja mtu kwa ajili ya salamu hapa, namhitaji kaka yako, kama umeamua kumficha niambie. Nakwambia hivi wewe bwana, sasa kama umeamua kukaa ndani, mimi ndo nimefika hivi. Nakuhitaji uje nje.
Sihitaji kelele. Sihitaji makelele yako. Huyo mtu unamuhitaji hapa hayupo. Katoka. Kwa hiyo naomba uchukue kongolo zako uondoke.
Kaka yako yupo hayupo? Usinifanyie hivyo, sijui umenielewa eh? Sura mbaya kwanza mwangalie mwanaume gani wa kunidindishia wewe. Nitolee kwa kaka yako chembe kidevu. Nimuone hapa.
Na kwa bahati mbaya unamuhitaji hapa hayupo.
Ah, umeamua kumficha eh? Umeamua kumficha. Sasa nasema hivi, wewe uko ndani utatoka. Ipo siku tu tutakutana nakwambia. Kama utakutoka utatoka tu. Mwangalie wewe, mwanaume una haya, kama kumtangazia mimi umbea. Sijui umenielewa? Najua umeficha. Najua umeficha. Sio kama sijui kama umeficha.
Naomba sitaki nipige kelele hapa. Nishakwambia huyo mtu unayemhitaji wewe hayupo. Basi naomba uchukue kongolo zako uondoke.
Kama hayupo sasa, kama kweli hayupo, taarifa mfikishie kwamba hivi wana yule jamaa alikuja, sijui umenielewa eh? Yule aliyomtangazia umbea amekuja. Sijui umenielewa? Ah, taarifa yake ndio hiyo. Naondoka.
Sasa yule jamaa au binti?